Halo.
Shem.
Naomba uniambie ukweli. Jana ulikuwa na mume wangu?
Jana nilikuwa na mmeo kweli kazini. Tumefanya kazi, tumetoka alfajiri.
Alfajiri?
Ndio.
Haya, sawa.
Wala usiwe na mashaka juu ya mume wako.
Sawa, hamna tatizo. Haya. Mwenzako anasema mmeachana alfajiri. Wewe muda wote ulikuwa wapi?
Malipo ya usaliti.
Sasa hivi ni saa ngapi?
Saa 4 asubuhi.
Na kwa nini jana hukuniamsha?
Niliona umechoka sana, kwa hiyo nikaona bora upumzike.
Unahisi upo sahihi? Mimi nina mke, mimi nina familia. Na unajua fika kwa mke wangu mimi ni mkali. Ona sasa. Nimelala nje ya nyumba yangu na kwenda kumwambia nini mke wangu mimi?
Hivi nikwambie mara ngapi? Sitaki kusikia unanitajia mke wako mbele yangu. Yaani uko na mimi alafu unamtaja mke wako. Unamaanisha nini? Na kama ungekuwa unampenda mke wako, usingenifuata mimi.
Lakini yule ni mke na wewe ni mchepuko tu. Na kila mtu ana nafasi yake.
Kwa hiyo mimi ni mchepuko?
Wewe ni mchepuko tu. Au lengo lako ni niachanishe na mke wangu? Mke wangu mimi nampenda sana. Sijui kama unalijua hilo.
Mimi niwaachanishe na mke wako? Alonifuata ni nani? Si wewe? Eh? Kama ungekuwa unampenda mke wako usingenifuata mimi mchepuko. Lakini kwa kuwa umenitamani, umenipenda, ndio hivyo. Kwa hiyo mkiachana na mke wako mimi inanihusu nini?
Wewe kubali tu makosa kwa jana ulikosea. Mbona unakuwa mkaidi wewe? Kubali makosa bwana, nimekosea, kiri makosa yako.
Okay, nimekubali, mimi ni mchepuko.
Hivi hii tabia ya umalaya mume wangu ataacha lini? Mungu, naomba uendelee kunipa ujasiri katika hii ndoa.
Habari za saizi mke wangu?
Jana ulilala wapi? Na kwa nini simu zangu nakupigia upokei?
Unajua jana kazini kulikuwa kuna kazi. Yaani kila siku watu wanasema kazini kuna kazi, kazini kuna kazi, ilikuwa siamini, lakini jana nimeamini. Kwa hiyo kazi ilikuwa nyingi mpaka bosi akasema itabidi leo mlale hapa. Unajua tena mabosi wetu wa Kiswahili hawa. Wakishatoa agizo unakuwa una jinsi, lazima ufuate vile ambavyo wanataka wao. Na kwa vile mke wangu mimi nakupenda sana, nikasema wacha tu nibaki. Kwa sababu pia napambana kwa ajili yako. Nataka kujenga maisha yetu ya mazuri zaidi. Ni hivyo.
Kazini ulikuwepo na nani?
Kazini nilikuwa na Kenny.
Kenny?
Yeah.
Sawa.
Halo.
Halo Shem.
Shem vipi?
Safi, kwema.
Kwema.
Samahani. Eti jana ulikuwepo na mume wangu?
Kenny.
Vipi kaka?
Unajua shemeji yako hataki kuamini kama jana tulikuwa wote. Na nimemwambia kwamba kazi ilikuwa nyingi ndio maana tukalala huko huko. Lakini kila nikimuelezea anasema sijui nimelala wapi, anashindwa kuniamini.
Ah, msikilize sasa.
Hello.
Shem.
Naomba uniambie ukweli. Jana ulikuwa na mume wangu?
Jana nilikuwa na mmeo kweli kazini. Tumefanya kazi, tumetoka alfajiri.
Alfajiri?
Ndio.
Haya, sawa.
Wala usiwe na mashaka juu ya mume wako.
Sawa, hamna tatizo.
Haya.
Haya. Mwenzako anasema mmeachana alfajiri. Wewe muda wote ulikuwa wapi?
Oh, nimekumbuka mke wangu. Unajua Ken alitoka kabla yangu na aliniambia anapita Kariakoo anakwenda kuchukua mizigo yake anapeleka mikoani. Kwa hiyo ndio hivyo tukaachana hivyo. Mimi nimerudi kwa sababu pia kulikuwa kuna kazi nilikuwa namaliza.
Mimi nakujua vizuri sana wewe. Hivi kwangu mimi unakosa nini? Au ukienda kwa wanawake zako huko nje, wanakupatia kitu gani cha ajabu cha kufanya mpaka ulale huko huko nje? Na huo malaya wako utakuja uniletee maradhi mimi ambaye nipo ndani nimetulia. Basi sawa, wewe usijihurumie, nihurumie hata mimi basi.
Mke wangu, hali haipo kama hivyo ambavyo unafikiria wewe. Mimi mbona nakupenda sana. Unajua mwanaume mpaka amekuoa, amekuweka ndani, ujue huyo ameona thamani yako ni kubwa sana. Huko nje kuna wanawake wengi hawajaolewa mpaka leo na wanatamani kuolewa. Kwa hiyo mimi naomba ili jambo tusilifanye liwe kubwa. Mimi nakubali matokeo. Fikiria vile ambavyo wewe unafikiria ili jambo limalize. Naomba unisamehe kwa kila wazo baya ambalo naliwaza juu yangu.
Sawa, ila mkataa pema pabaya panamuita.
Yaani Ken mshikaji wangu, bado kidogo tulikuwa nichome. Sipati picha. Yaani nimepenya kwenye tundu la sindano brother.
Lukman, tatizo lako wewe ndugu yangu huwa unakurupuka. Jambo kama hili ilipaswa uniseti mapema sana. Mbona hili tungevuka? Sasa wewe unajua kabisa kwamba kuna sehemu ambapo umekosea, halafu nakubali kila hisi tu mpaka nyumbani bila kuniseti mimi. Na isitoshe tayari unanirushia kesi bila kunipanga mimi. Unafikiri kwamba hapo ingekuwaje?
Unajua mwanangu, kile kitendo naingia ndani tu mke wangu huyo hapo. Unatoka wapi? Ah! Nikachekecha hapa nikasema hapa nikimwambia nimelala kwa mchepuko. Unajua wanawake. Nikamwambia ngoja nimsukumizie mshikaji wangu ili kesi. Nikamwambia nilikuwa kazini na Ken. Akatoa simu akakupigia, ndo pale akakupigia. Nikampora faster simu nikakupanga pale. Lakini la sivyo ningeumbuka brother.
Sasa nisikilize. Siku nyingine ni seti mapema sana. Kabla hata hujaanza jambo lenyewe inapaswa unaambie, ili kusudi unapokuja kufikia wakati wenyewe hata shemeji akija kunipigia tayari tunakuwa tumeshaliseti jambo letu. Nisha set mambo mengi zaidi hata ya hili. Kwa wala usiwe na mashaka juu ya hichi.
Ndo binadamu, huwezi kujua kitu gani ambacho kitatokezea mbele. Laitani ningelikuwa najua, ningekupanga mapema mwanangu. Unajua mimi mke wangu nampenda sana, lakini wakati mwingine huu malaya huu utatuponza. Hata hivyo nakushukuru sana, umenisave. Yaani umeokoa jahazi, bado kidogo tu nizame mshikaji wangu.
Sema nini? Lukman, acha umalaya. Siku hizi wanashikwa bega.
Kwani hizo issue za mabega kweli hizo?
Subiri akikukuta hapo ndo utajua ni kweli au tunadanganya.
Mimi sina imani kabisa brother. Basi sawa, ngoja mimi niwahi huko au?
Basi poa, ila mama.
Pamoja sana.
Poa.
Wow.
Lukman alijiona mjanja wa dunia, akicheka na wanawake, akidharau ndoa yake pia. Mke nyumbani analia kimya kimya, lakini yeye usiku ni safari za tamaa zisizo na mipaka. Alivaa sura ya mume mwema mchana, Usiku akigeuka simba wa tamaa na dhambi za ghafla. Hakujua kila hatua ina hesabu mbele ya haki, na kila siri kuna siku itavuliwa pazia lake wazi.
Hivi huoni kama unajitafutia jela pale?
Sasa wewe unaongea hayo kama nani? Unajikuta nani wewe?
Nisikilize ndugu yangu. Mungu amekubariki, una mke mzuri sana. Lakini sioni sababu ya wewe kuhangaika na vitoto kama hivi.
Mke wangu ni mzuri sana, hata mimi mwenyewe najua. Lakini kumbuka mimi ni mwanaume na sifa ya wanaume ni urijali. Kwa hiyo kila ambacho nakifanya sasa hivi nadhihirisha urijali wangu.
Ndugu yangu, mdanganyi mtu, isipokuwa unaidanganya nafsi yako na unakosea sana. Jaribu kubadilika.
Hivi wewe shehe umeanza lini wewe?
Sikiliza ndugu yangu, nakwambia haya kwa manufaa yako wewe mwenyewe. Mungu amekubariki mke mzuri, tulia na mke wako. Kwa nini unahangaika ndugu yangu? Mtaa mzima unasemwa wewe tu, unanuka kama nguru.
Niache huru na maisha yangu. Wanaume wenzako wafanye umbea kama wewe. Sifa mwanaume ni kazi. Anashukuliaje?
Mapenzi ya haramu yakamfanya kipofu, akasahau heshima, akasahau utu, akawa dhaifu.
Huyu ni nani anakutumia hizi meseji? Huyu ni nani ambaye anakutumia hizi meseji za mapenzi? Bahati ndo nani? Kwani nimekukosea nini Lukman? Au ni kipi ambacho hauridhiki kwangu? Unanisaliti. Unatafuta wanawake wengine huko nje. Kwa makosa gani ambayo nimekufanyia mimi? Nakosea nini kwako? Ni bora ungeniambia nikajua kosa langu kama bwana nimemkosea mwanaume wangu hapa, nikaelewa kweli nimemkosea huyu mtu. Ni nini hichi?
Usinifikirie vibaya kipenzi. Bahati ni mwanaume na Bahati ni rafiki yangu. Ni rafiki yangu Bahati. Kwa hiyo hivyo ambavyo nafikiria sivyo nilivyo.
Bahati ni mwanaume. Unanifanya mimi mtoto mdogo, sio? Unanifanya mimi sina akili. Bahati ni mwanaume. Nakupenda. Siwezi kuishi bila, angalia. Shika upumbavu wako. Shika! Shika ujinga wako. Nini unafanya?
Kipenzi, wewe utakuwa umekosea namba, lakini Bahati ni mwanaume na Bahati ni rafiki yangu. Nishakuja naye hapa pia, unamjua Bahati. Pengine jina tu umelisahau.
Yaani unanionaje labda? Unanichukuliaje Lukman?
Mimi na wewe tumetoka mbali sana. Usilie tafadhali. Mimi sipendi kuona mwanamke analia. Sipendi kuona ukiwa na huzuni. Sawa? Futa basi machozi yako. Tafadhali naomba unyamaze. Shika. Hizo zote ni zako. Umeamini sasa kama Bahati ni mwanaume? Nakwambia mimi siwezi kukuchiti na kuchiti wewe jamani, nakwenda kwa nani? Unajua wewe ni mwanamke mzuri sana. Yaani wewe ni malkia wa warembo wote katika dunia hii. Nikipa nafasi nyingine ya kuchagua mwanamke, basi nitaendelea kukuchagua wewe. Kwa sababu una kila kitu ambacho mimi nakipenda katika maisha yangu. Mungu amekupa ulemavu fulani hapo nao.
Nimekuamini. Lakini basi mwambie asikosee tena siku nyingine.
Usijali kipenzi. Yaani sasa hivi natoka nje nampigia simu naombe bwana, usikosee tena kunitumia message za mapenzi. Kipenzi changu ana wivu, unaniharibia huku.
Vipi? Mbona unapiga masimu kama unadai figo? Shida nini?
Unajua sipo sawa hata kidogo.
Upo sawa na shida gani? Mbona unanitisha? Una pesa?
Ni bora ningekuwa nataka pesa. Lukman, na ujauzito wako.
Ujauzito wangu? Mbona unanishangaza sasa? Unapataje ujauzito wewe? Hujui kama unasoma?
Kwa hiyo unamaanisha mimi nilikuwa sijielewi?
Nyie huko shuleni ambapo mnasoma mnafundishwa kubeba ujauzito, si ndio?
Kwa hiyo mimi nimefanya makosa kukupenda?
Sina maana hiyo. Lakini wewe ni mwanamke, umepewa akili timamu. Mbona kuna wenzako wanajizuia kubeba ujauzito? Inakuwaje unajiachia? Mimi ninachoona inawezekana hiyo ndio njama yako. Labda kuna kitu ambacho umetarget kwangu. Na hisi hayo ni mipango yako ambayo umepanga. Na kwa wanaume kama sisi ambao tumesoma Cuba ni ngumu sana kutupata. Huo ujauzito ambao unadai kwamba una ujauzito, mtafute baba yake. Yaani hiyo plani ambayo umepanga imefeli sana kwangu mimi.
Kila siku nilikuwa naambiwa mimi wanaume ni waongo. Kwa hiyo hayo yote ndo malipo yake. Lakini baba wa ujauzito ni wewe Lukman.
Hebu nyamaza bwana. Baba gani? Kama tulivyopendana mimi nawe kwa shida na raha, nakuomba tu mama yangu tuachane hivyo hivyo. Kuanzia leo mimi nawe kila mtu achukue 50 zake. Sitaki majanga na matatizo chungu nzima huko nyumbani. Alafu na wewe hapo unaanza kuleta changamoto zako. Au unataka kuniweka mimi jela miaka 30? Si ndio shida yako hiyo?
Wewe unafikiri mimi nitamwambiaje kakaangu? Nitamweleza nini kakaangu? Wewe unafikiri mimi kakaangu anaweza kanielewa? Asante sana Lukman. Nakushukuru. Lakini kumbuka, malipo ni hapa hapa duniani.
Kuhusu jamii sijui itakuchukuliaje, kakaako atakuchukuliaje, mimi hayo hayanihusu. Tena usinifuatilie. Ukitaka ugomvi na mimi, anza kupiga piga visimu vyako hivyo.
Nashindwa kuamini kama leo umeniacha. Wewe sio umeniahidi tutaishi miaka yote. Kwa hiyo ndio malipo yangu. Lukman.
Leo ndo nimeamini. Mtaka nyingi na saba, upata mwingi msiba. Kwa nini nimeamua kujibebesha dunia mwenyewe mimi? Leo hii najutia kwa kila nukta ya kosa niliyowahi kulifanya. Makosa tumempa binadamu, lakini kwa nini limetokea kwangu? Lukman naye amekataa ujauzito. Sijui hata nifanye nini. Na kaka naye akija kujua hili, si ataweza kuniua? Hapana, lazima nimwambie ukweli. Pengine ana mawazo juu ya hili.
Munira. Munira. Vipi? Unaonekana kama una mawazo mengi sana. Shida ni?
Ni kweli kaka, kuna kitu kinanitatiza sana katika moyo wangu, na pia nashindwa kuelewa na kinanifanya nijutie katika maisha yangu yote.
Mbona kama unanitia wasiwasi? Kitu gani hicho?
Si rahisi kukisema, ila naomba uniahidi nitakapokuelezea utanisamehe.
Kitu gani hicho?
Kiukweli kaka, najisikia vibaya. Kuna vitu vingi sana unafanya kwa ajili yangu.
Mbona sikuelewi?
Kaka, mimi ni mjamzito.
Sijasikia vizuri au masikio yangu?
Ndiyo, ni mjamzito.
Yaani mimi mdogo wangu napambana kila siku kwa ajili yako, ili leo na kesho uje kuwa na maisha yako. Sasa hivi naambiwa na ujauzito. Ni wa nani ujauzito?
Ni ya Lukman.
Lukman ndo nani?
Anakaa kule bondeni.
Nisikilize kwa makini. Naomba unyanyuke sasa hivi. Mguu wangu mguu wako paka kwa Lukman. Twende. Wewe Fataki! Fataki!
Karibuni.
Samahani dada, umeolewa? Ah, tuachane na hayo. Lukman nimemkuta.
Lukman ametoka.
Wewe ni nani yake?
Mimi ni mke wake. Kwani kuna shida?
Kumbe ameoa. Alafu aliziki, si ndio? Huyu unavyomwona hapa ni mdogo wangu, baba mmoja mama mmoja. Kaenda kumjaza mimba. Na isitoshe huyu ni mwanafunzi. Wewe unalionaje hilo jambo?
Samahani, ni kama vile sijakuelewa vizuri.
Sasa hapo hujaelewa nini? Eh? Huyu ni mwanafunzi, Lukman kamtia mimba.
Dada, mimi ni mwanamke mwenzio. Naomba unieleweshe vizuri.
Kwa hiyo mimi hapa siwezi kuelezea, si ndio? Inaonekana mimi sina akili. Nimetoka nyumba zote mpaka kufika hapa na kuja kukuambia kwa mume wako kamtia mimba mdogo wangu, unasema kuelezea mtu mwingine. Sikia nikwambie, tusileteane masiara. Mimi ni mtu mbaya. Na nikwambie tu nimekuja kuleta taarifa. Hapa ninavyotoka naenda kituo cha polisi. Naenda kuchukua rabii, nachukua askari na kuja naye hapa. Namkamata mume wako namweka ndani. Unaenda kuwa mjane.
Tafadhali naomba usifikie huko. Mimi nasubiri akirudi tu nitaongea naye na kila kitu kitakaa sawa.
Hapa hakuna muda. Serikali kila siku inakataza hivi vitu. Msitembee na wanafunzi. Waache wasome wamalize, wataanza kuja kuwa marais hawa baadaye. Nyinyi mnaenda kuharibia maisha yao. Wewe mwambie mume wako nakuja sasa hivi. I'm coming back.
Ndoto ya familia ikavunjika vipande kwa sababu ya tamaa, kwa sababu ya moyo usioridhika. Ewe msaliti, sikia ujumbe huu kwa makini. Kila unachofanya kina malipo yake duniani. Usidharau moyo anayekupenda kwa dhati, maana mwisho wa mchezo ni maumivu na aibu ya wazi.